Five, mwambie nitafanikiwa katika mambo yote. Kuna watu hawanielewi, ninakuombea kwa jina la Yesu unielewe jioni ya leo, uelewe kwamba Mungu anakupeleka level nyingine kwa jina la Yesu. Lakini pia hali nyingine inaweza kufanya moyo wako ukashindwa kuleta matokeo sahihi yatakao kupeleka katika mafanikio ni ile hali ya kuwa na mizigo mbalimbali ndani yako, kusikia you are heavily loaded, umezidiwa, umebeba mzigo kwa kiwango ambacho kikubwa, yani mpaka unasikia kwa kweli. Hata watu wengine, kuna wakati mtu anasikia maumivu ya moyo mpaka unaona ameshika hapa, anasema kabisa, anasikia kama moyo unataka kutoka. Haleluya. Ukweli ni kwamba hii ni organ, wala haiwezi kachomoka kupitia mdomoni kwako, haiwezi. Hili ni kiungo limeshikamana na mwili, haliwezi likachomoka. Lakini ile hali ya mzigo mkubwa ambao umetawala, wakati mwingine inafanya kusikia kama vile kama roho inataka kutoka, kama ule moyo unataka kuchomoka. Unasikia hata ndani, wakati mwingine umekaa ndani, unaona kama chumba ni kidogo, kama hewa haitoshi. Ngeukia jirani yako mwambie usisumbuliwe. Hiyo ni kitu kinachoitwa depression kwa Kiingereza, ni ile hali ya mkandamizo. Sasa mgandamizo wa mawazo, mizigo mbalimbali. Na Yesu akasema, nadhani ulisoma hayo maandiko katika ile Mathayo sura 11. Kama imefika naomba unisomee haraka haraka ili tuingie kwenye maombi kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie usiwepo mzigo wote unaobaki ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Ngeukie jirani yako mwambie sibakizi mzigo wote ule. Kama aliweza kubeba mzigo wetu wa dhambi, ni mzigo upi anaoweza kushindwa kubeba? Ile Mathayo sura 11 mstari wa 28 mpaka 30 anasema kwamba 1 2 3 anasema njoni kwangu. Sema mgeukie jirani yako mwambie nenda kwa Yesu. Leo unasikia moyo umezidiwa, nenda kwa Yesu. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie nenda kwa Yesu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Anaongelea na masumbufu lakini kulemewa. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, na ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Mizigo inapokuwa mingi inapoteza ile changamko la nafsini, unapoteza raha nafsini mwako. Mizigo inapokuwa mingi, ukiwa umebeba, unapitia mambo mengi yanayotengeneza mzigo, unakuwa depressed, unakuwa umebeba mizigo mingi ndani yako. Biblia inasema kwamba kuna kitu kinachoitwa kupoteza raha nafsini. Bwana sifiwe. Kupoteza raha nafsini. Mtu aliyepoteza raha nafsini, jambo matukio mbalimbali yanayompata, mojawapo kila kitu kinapotea, thamani ya kila kitu mbele yake inapotea, hakuna anachokifurahia hata kimoja. Mtu aliyepoteza raha nafsini mwake, kila kitu kwake ni kawaida, kila kitu kwake hakifurahi, hakuna furaha anayoifeel, hakuna furaha. Anaweza akafurahi kwa dakika mbili, ile furaha inayoitwa kwa Kiingereza happiness inakuja, ambayo inakuja na kuondoka, lakini ile furaha ya Mungu inayozalisha nguvu ndani ya mtu, kwa sababu Biblia inasema furaha ya Mungu ndio nini? Ndio nguvu zetu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye amepoteza furaha nafsini mwake ni mtu ambaye hata hivyo muda wote moyo wake umejaa masononeko, moyo wake umejaa uchungu, moyo wake umejaa malalamiko, moyo wake umejaa huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo ambao hauna punje ya raha, hauna punje ya furaha. Hakuna cha kumfurahisha. Wakati wengine wanacheka, yeye ana majonzi moyoni. Wakati anaweza, kwa sababu yuko kwenye kundi la watu, anaweza kucheka ile ya kuonyesha meno, lakini ana kilio moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Anacheka kwa nje, lakini kilio ni kikubwa moyoni. Mtu wa namna hiyo, anza kuona tabia zake, utaanza kuona ni mtu ambaye anajitenga na watu, anapenda kae peke yake peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni aina ya mtu anapenda akae peke yake peke yake. Somebody sema haleluya. Anapenda akae peke yake. Ni mtu ambaye masaa 24 ana mawazo. Hata wakati mwingine ukimkuta, unaweza kumkuta yuko kwenye dimbwi la mawazo, hata ukimgusa anaweza kushtuka, kwa sababu anakuwepo physically, lakini nafsi yake haipo. Bwana Yesu asifiwe. Come on, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi atachangamana na watu, Anaona kama wanamkera, kwa sababu watu wengine wataonyesha hali ya furaha, wataonyesha hali ya kicheko, na akijipima kwao utasikia moyoni anasema afadhali yao, heri yao hao wanacheka, heri yao hao wanacheka. Ni mtu anayependa kujitenga. Mgeukie jirani yako mwambie, ukianza kuona unajitenga, unaepuka watu, kwa sababu mtu mwenye ambaye yuko depressed, wakati mwingine watu wote ni kama hawaamini, hana mtu wa kuamini. Mmenielewa? Hana mtu wa kuamini, anaona kila mtu ambaye anamuona kila mtu si mwaminifu. Haleluya! Lakini pia kitu kingine kinachofanya jiweke pembeni ni kama anaona kila mtu anaweza akamsoma, akiona hali yake kila mtu anaweza akamsoma, ndipo wengine wanasema watasema nimefulia, watasema atafanya mambo ambayo sometimes ni abnormal. Bwana sifiwe. Hata akipewa nafasi labda ya kuongea au ya kusocialize na watu wengine, atafanya mambo yaliyopindukia. Ni ama ataakti kuwa mwenye furaha kubwa, utaona anafanya mambo ili mradi aonekane labda na furaha, ili mradi yuko katikati ya watu wengine. Hata akipewa kuongea, anaweza akaongea mambo yaliyopitiliza kwa sababu ya aina ya msongo wa mawazo ulioko ndani yake, ambaye yuko depressed. Bwana sifiwe. Akiwa anajaribu kuficha ile hali ya ndani.